Hiyo hatma.
Mzize abadilishe msimamizi.
Mzize?
Abadilishe msimamizi. Hana msimamizi mzuri.
Kwa nini?
It's not an offense, lakini Mzize mimi simlaumu yeye kwa sababu najua hana maarifa hayo makubwa kwenye biashara ya mpira wa miguu. Na inategemea mtu anayekusimamia ni mtu aina gani. Ni mtu anayejua mpira sana au ni mtu ambaye anajua kusoma tu mwaka wako pale unasaini miaka mingapi na kibunda ni shilingi ngapi. Kwangu mimi Mzize hana msimamizi mzuri. Na kwenye hili Mzize mimi ni mtu ambaye inawezekana sijawahi kukutana naye live kumwambia, lakini miongoni mwa watu ambao nawakubali kwenye anachokifanya. Lakini kwenye hili la uhamisho wake yeye kuonekana unakwama, wala nimwambie biashara hainaga huruma, biashara ya mpira wa miguu. Na nimwambie tu hana msimamizi mzuri kwa sababu wakati yeye anaongeza mkataba wa kuitumikia Young Africans, msimamizi wake alimfelisha. Alimfelisha wapi? Msimamizi hakupaswa kuangalia Mzize anatakiwa kulipwa shilingi ngapi kwa miaka mingapi. Msimamizi alitakiwa alazimishe kwenye mkataba wa Mzize aweke mapendekezo ya kuwepo kwa release clause. Release clause ni kwamba hata kama mimi nasaini miaka 3 kuicheza Yanga, lakini nina kipengele cha release clause inasema ikija ofa yenye thamani ya bilioni 1 kwa mfano, mnaniuza. Klabu inasema hapana.
Kama dola 500,000 hizo nazungumzia.
Yes, klabu inakuja inasema sisi tunaona hiyo ni ndogo release clause. Sisi tunataka tuweke dola labda 700,000, which is almost kama bilioni 1.5.
Okay.
Kwa hiyo mchezaji anakuwa kwenye release clause kwamba klabu yoyote ikija kwenye meza sasa hivi, wala Mzize angekuwa azungumzi, ambacho kingezungumza ni kipengele chake tu cha release clause cha kwenye mkataba, kingesema Mzize, klabu yoyote ikikutaka ikifikia ofa hii ya release clause yako labda ni bilioni 1.5, unatakiwa kuondoka.
Ni mkataba ule wameuandaa.
Na ilivyo uzuri wa kuwepo kwa release clause ni kwamba akija klabu anakuhitaji, akienda kwenye timu wewe bado una mkataba pale, anamwambia release clause yake ni hii hapa, mkiweza kuilipa mnaruhusiwa kuanza mazungumzo na mchezaji kwa sababu yuko bado kwenye mkataba. Kwa hiyo klabu inamtaka Mzize ingekuja ingeambia Yanga na Mzize kwa sababu ana mkataba, anajua pale nina release clause yangu, angewaambia jamani, kuna kipengele kwenye mkataba wangu kinasema mkinihitaji klabu yoyote ilipe bilioni 1.5. Kwa hiyo ile klabu ingeenda Yanga ingeambia bwana, tuna bilioni 1.5 kwa ajili ya release clause ya Mzize. Klabu ingeambia sawa, endeleeni na Mzize. Wao klabu ingeongea na Mzize, wange negotiate personal team zao. Klabu ingerudi ingeambia tumekubaliana na Mzize. Klabu ingeconfirm Mzize gol umekubaliana nao ndio. Klabu ingekubali kumwachia mchezaji kwa sababu mchezaji kwenye mkataba wake, mkataba unamruhusu. Sasa ilivyo wasimamizi wengi na wana take advantage, wachezaji wengi hawana huo uelewa. Yeye anachomuonyesha pale, bwana, katika miaka 3 utapata mshahara wa milioni 9 kwa miaka yako 3. Mchezaji haelewi hayo mambo ya release clause. Na inategemea msimamizi anajua ila ana take advantage au anataka aende kwa wakili amwambie hebu nisomee hapa kuna kipengele kinamfunga mchezaji, hakuna, basi bwana sign hapa.
Na wakili mwenyewe ukute mambo ya kimpira mpira yako kushoto ya.
Wakili pia anatakiwa ajue mpira, kwa sababu mimi leo nilikuwa namwambia mtu mmoja, ngamia mimi ningekuwa namsimamia Mzize, he could have made a lot of money, kwa sababu najua mchezaji ukiachana na mshahara na
Unajua kuna kitu unakuja hapa, kuna swali ambalo mimi nilikuwa nataka kuuliza. Wachezaji hawafahamu tena Tanzania.
hawajui wengi,
Kuna shida ya wachezaji hawajui thamani yao. Yaani hata sasa hivi nikimsimamisha mchezaji ambaye labda ni MVP hapa Tanzania, ukimuuliza wewe thamani yako ni ipi, hajui.
hajui thamani yake.
Mkataba unaotakiwa kusaini uko vipi, hafahamu. Lakini kwa sababu kwenye mkataba pale akisoma mpaka chini kuna milioni 35, yeye anatia wino.
Yanga hawatakiwi kulaumiwa kabisa kwenye swala la Mzize.
Labda aelewi.
Yaani biashara ni kama biashara nyingine kabisa. Wewe ndo unapaswa kujua.
Yanga hawatakiwi kulaumiwa. Kitu pekee ambacho Mzize sasa hivi kingemfanya aondoke Yanga ni kuwepo kwa release clause. Kama release clause hakuna, klabu ndo inapanga yenyewe bei. Ndo madhara ya kukosa release clause kwenye mkataba wako. Mzize mkataba wake hauna release clause. Kwa hiyo sasa hivi klabu yoyote inamhitaji Mzize lazima ikubaliane na wanachotaka Yanga, sio wao wanachokubaliana na mchezaji, ni wao wanavyokubaliana na klabu inayomiliki mchezaji. Ila kungekuwa na release clause, klabu ingewaambia wale wanaomtaka Mzize, guys, mnaweza kuskip negotiation, Nendeni kwa Mzize kwa sababu mkilipa tu ili release clause sisi hatuna kinachotufunga. Na ndio maana kwangu mimi nafikiri watu wengi wanalalamika kana kwamba Yanga wanamuonea Mzize. Hawamuonei, alipewa room ya kuchukua mkataba wake apitie, angalie vitu gani anavitaka, vitu gani havitaki.
Biashara gani hiyo shehe? Sure.
Wachezaji wengi wanafunua wakiona pale 0-0 ziko 6-7 wanasaini, hawazingatii vitu vingine.
Na hao wasimamizi muda huo huwa hawapo au wanakuwa wapi?
Na mimi siwalaumu wachezaji, wanajua.
Wanakuwepo tena, wanaweza wakapewa hata wiki mzima wakae na mkataba.
Msimamizi anasubiri baadaye akatie huruma.
Narudia tena, msimamizi anachojali yeye ni katika kila mkataba anajua mchezaji anavyomsimamia, ana pasenti yake.
Msimamizi. Yeah. Ana percent.
Yeye anachofanya nenda kwa mwanasheria, anamwambia nitafsirie mkataba unasemaje. Mkataba umesema Clement Mzize anatakiwa kuwepo wakati wote kambini timu itapokuwa kempu. Clement Mzize anawajibika kutangaza biashara za clubs. Hapo hamna kinachomfunga yeye. Anaambia Mzize hapa kuna bilioni 9 mshahara, signing fee yako shilingi kadhaa. Hela nyingi anasaini. Ila mchezaji hajui uhuru wake wa mkataba ukoje. Na ndicho kitu ambacho wachezaji wengi inawafunga. Na wachezaji mimi siwalaumu kwa sababu hawajui na hivyo vitu wasimamizi wao wengine hawawafundishi. Mimi ndio maana napenda kwa baadhi ya wachezaji wako hapa Tanzania wana wasimamizi wazuri ambao ukienda nao kwenye meza lazima wakupasue kichwa. Yaani inafika wakati tajiri anabidi tu asaini kwa sababu anaona hana sehemu nyingine ya kumbana mchezaji. Leo hii Mzize anaonekana kama anabaniwa, lakini kwangu mimi siamini kama anabaniwa. Ni uzembe uliofanyika wakati anasaini mkataba wake na Young Africans. Hapakuwa na kipengele kinacholazimisha Yanga kumuuza Mzize iwapo kuna ofa itakuja ya shilingi kadhaa. Leo hii mnamsikia Zaka anatamba kwa Faisal. Ni kwa sababu wale wana buyout clause. Wanajua mchezaji ukimtaka lipa tu hiyo hela, sisi tunakuachia
Unajua 4 mwezi wa pili tarehe 14 Zamalek walianza kufanya approaching ya kwanza ama kuanza kuulizia upatikanaji wa Clement Mzize.
Okay.
Ndo kwa mara ya mwanzo kabisa Zamalek walikuwa timu ya kwanza iliyoonyesha nia kwa mwaka huu ninaozungumza 2025. Sijui ni nini kilichotokea mpaka ile move ika collapse, kwa sababu Zamalek walitaka kumaliza hilo deal kabla ya michuano ile ya klabu bingwa dunia kuanza, though wao walikuwa hawashiriki, lakini wasiwasi wao ilikuwa ni kwamba wachezaji wengi wazuri wanaweza kachukuliwa na hizi timu top giants za Afrika, alafu wao wakabaki bila mchezaji. Ilivyokuja issue ya El Masry, El Masry walipeleka ofa moja kwa moja, lakini ikapigwa chini. Esperance Jumapili jioni iliyopita hiyo, yani ya wiki hiyo iliyoisha ambayo tumeanza nyingine hii, Jumapili ile walianza kuulizia upatikanaji wa Mzize, na ndani ya wiki hiyo masaa 48 mpaka 72 wakatuma ofa rasmi kwenda kwa Young Africans. Negotiation iliyokuwepo ni kwamba Yanga wasingekubali hata kaa mezani kwa ofa yoyote ambayo ni chini ya dola milioni 1. Na baada ya wale jamaa kuona msimamo wa Yanga, wakatuma ofa rasmi ambayo ilikuwa ina contain hicho kiasi cha pesa ambayo ilitajwa kama bilioni 2.5 mpaka 7 hivi kulingana na exchange rates za Tanzania sasa hivi. Baadaye negotiation point ambayo inaonekana inaleta shida ni hiyo ya management ya mchezaji na management ya timu. Kuna communication crisis ambayo huhitaji akili kubwa kuweza kuigundua, na nitaenda mbali zaidi kwa kusema ikiwa hakutatokea hii communication crisis ikatibiwa, inawezekana ikaendelea kuleta fault kubwa sana, kwa sababu hata mazingira ya kusaini contract iliyopita yalitokea kwenye hiyo hiyo crisis.
Kwamba?
Ndio maana meneja anaongea kivyake wa huyo mchezaji, timu inazungumza kivyake. Yaani kila mtu amekaa hivi anamsubiria mwenzie tu, na inaonekana ilikuwa ni kitu cha muda tu kwamba kuna mtu atajaa tu. Walikuwa wanatambishiana hivi kwamba kuna mtu atatajaa. Sasa hii sidhani kama inamsaidia mchezaji, sidhani kama inamsaidia mchezaji, kwa sababu mwisho wa siku mchezaji anapaswa kuwa ni kiungo cha katikati ya agent na timu husika. Agent anapaswa kuwa kiungo.
Sasa wewe ushauri wako nini?
Communication crisis iliyokuwepo imalizwe, either kwa wao wenye pande mbili kukaa chini kumaliza ama
I don't think kama kuna professionalism inatumika hapa.
ndio maana nasema
Hapo kwangu mimi unajua mchezaji ni muhimu sana.
Ni muhimu?
Weka mzuri hapo. Msimamizi mzuri.
Ni muhimu sana mchezaji yoyote yule kuwa na msimamizi mzuri.
Okay.
Sawa? Msimamizi anamfanya mchezaji afocus na masuala ya uwanjani, wakati yeye msimamizi atakuwa anapambana na masuala ya mikataba, masuala ya endorsement, mchezaji anaweza kupata masuala ya udhamini, kulinda brandi na kumpromote mchezaji, vitu kibao msimamizi anafanya kwa ajili ya mchezaji.
Maslahi ya mchezaji.
Lakini ukifuatilia katika hii issue, kuna kutokuelewana kati ya Yanga ambao wanamiliki mchezaji na management ya mchezaji. Kutokuelewana kwao ndo kumefikia, na hii sakata la Mzize ni limekuja hivi karibuni, lakini huko nyuma washagongana mara mbili kuhusiana na Faisal Salum na Fiston Mayele.
First.
Ni huyu huyu msimamizi. Kwa hiyo utagundua kwamba hawa watu kuna namna katika kazi za nyuma walishawahi kupishana. Kwa hiyo hiki ndo cha kwanza, na ndio maana msimamizi anakuja anatoka hadharani kabisa kwamba klabu haina huruma na mchezaji, klabu ina roho mbaya, kitu ambacho kwangu mimi kwanza mchezaji kuforce kuondoka klabuni sio issue, kwa sababu hata Ulaya inafanyika sana. Sasa hivi kuna sakata la Alexander Isak anataka kuondoka katika klabu ya Newcastle United, kitu cha kawaida. Lakini unataka kuondoka klabuni, unataka kuondoka vipi? Unafuata taratibu? Mnazungumza ninyi kama wamiliki wa mchezaji na mnazungumza.
Hivi unajua mimi naona tunazunguka sana.
Kwa hiyo
Mimi nafikiri tunazunguka sana. Unajua alisema Chisano na nafikiri alikuwa sahihi kwa 100%. Wakati mchezaji anamaliza mkataba wake wa kwanza, Mzize hajasajiliwa mwaka jana wala mwaka juzi, ameshasajiliwa muda mrefu, si ndivyo? Amepata mkataba wa kwanza, ina maana yeye mwenyewe binafsi aliusoma, wasimamizi wake waliusoma, walikuwa na mwanasheria na wakaona wanapaswa kuusaini, si ndivyo? Mkataba wa pili vivyo hivyo, waliona unafaa na wakasaini, si ndivyo? Bila kuzingatia kuna vitu ambavyo vitamkwamisha mchezaji endapo atahitajika mahala pengine. Changamoto inakuja sasa, anahitajika mahala pengine, ofa imekuja. Nyinyi huku nyuma kuna sehemu mlikwama kwenye kuwasilisha hoja zenu kwamba hapa mchezaji tukitaka kumtoa atatokaje, mbona vipengele vinakuwa ni vingi? Sijui unanielewa. So kwa nini sasa hivi itumike kwamba Yanga wana roho mbaya?
Ndio maana nasema
Kwa nini sasa hivi ionekane kwamba hawana huruma?
Nation.
Sijui kuna kipindi alipwa sijui fedha gani.
ndio maana nasema shida, yani
Hivyo vyote vinakuja wapi as a professional manager?
mchezaji kutaka kuondoka kwenye klabu, mchezaji kutaka kuondoka kwenye klabu sio issue, lakini nyinyi kama management mnataka kumtoa mchezaji wenu klabuni, mnamtoaje?
Yeah.
Ndio mistake ambazo zinakuja kufanyika. Kwa nini mtumie hizo nguvu za kuanza kwenda kwenye vyombo vya habari na kuiongelea vibaya klabu? Hapo ndo mapungufu ambapo nayaona kwa wasimamizi wa mchezaji. Na klabu kutaka maslahi mazuri kwa mchezaji wake ni sawa, kwa sababu hii ni biashara. Klabu inaona sisi mchezaji wetu ana thamani hii hapa. Kama kuna klabu haitofikia thamani ambayo sisi tumeiweka, hatumuuzi, na sisi tuna mkataba. Na klabu inaweza ikaamua wasimuuze, akaendelea kuwepo klabuni na wakamlipa na wakafuata vile vipengele vya mkataba ambavyo walisaini, kwa sababu si makubaliano. Kwa hiyo namna hapa inayotakiwa kufanyika ni maelewano mazuri kati ya management ya mchezaji na klabu. Hawa watu sasa waongee lugha moja ili
Sisi tulisha saini mkataba. Mapungufu ya Mzize kwenye mkataba wake yalitokea wakati anasaini mkataba mpya wa kuichezea Yanga. Ndio maana nikasema wachezaji wengi na wasimamizi wengi huwa hawazingatii vipengele vya mkataba. Leo hii mchezaji yoyote Nation kupata nafasi ya kumsimamia, ukishajua huyu mchezaji ana potential, anaweza akanunuliwa siku moja, lazima kwenye mkataba wake uombe kuweka release clause. Umuhimu wa kuwepo kwa hicho kipengele kwenye mkataba wa mchezaji ndio kinasema mchezaji huyu ana thamani gani, atanunuliwa kwa thamani ipi klabu ikitokea na muhitaji. Leo hii Mzize hana sauti kwenye mkataba wake kwa sababu mkataba wake wakati anasaini wa kuongeza kuitumikia Yanga haukuwa na hicho kipengele cha release clause. Kama hiko hakipo, tafsiri yake klabu ndo inapanga thamani ya mchezaji kwa kuangalia wenyewe wanamthaminisha vipi mchezaji. Ndio maana nikasema Mzize wakati anasaini mkataba mpya Yanga Alitakiwa wasimamizi wake waweke release clause. Either waseme Mzize akitaka kununua na klabu yoyote itakayofika ofa ya bilioni 1, Mzize atauzwa.
Unajua kuna wakati Simba walishawekaga,
Kwa hiyo angefika
Sasa
unasikia?
Almasri wangekuja.
Kuna wakati Simba walishawekaga kiasi cha fedha ambacho wao wanaamini mchezaji wao akihitajika atauzwa. Ndio maana tulivyokuja kwa Louis Miquissone tulisikia bilioni 1, wala haikuwa uongo, ni ukweli. Simba waliweka pale tayari. Young Africans the same, kuna wakati walishaweka pale kiasi cha fedha. Lakini sasa hivi wameshaweka hadharani kwamba wewe ukija tutakwambia thamani ya huyu mchezaji ni kiasi gani. Lakini Chisano alitangulia kusema kwamba mchezaji ndio mimi kilio changu hapa ni mchezaji kutokujua thamani yao. Wakati mkataba unasainiwa ulikuwa wapi wewe na msimamizi wako?
Yani
Ila Irene,
Kupambania kwamba mimi bwana nitaondoka. Unajua ni kama yule mtu ambaye hajui kesho yake itakuwa vipi. Kesho kweli kesho anaijua Mungu, lakini wewe si una jitihada. Unaona jitihada zako, lakini pia una malengo kwamba mimi bwana nataka kucheza soka la kulipwa, si ndivyo? Labda nje ya Tanzania. Maana yake kwamba mkataba ukija inabidi utizame kwamba my future depends on this.
Irene,
lakini
Huu mkataba.
unachokisema unaweza ukawa sahihi, lakini ni bahati mbaya unasahau kama wachezaji wetu wengi mpira ni plan B.
mna
Sawa, mimi siwalaumu wao wasimamizi. Sasa huyo anayekusimamia.
Sasa ndio maana na msimamizi.
Ndio hiyo nasema kwamba kwenye kusaini msainizi.
Huko kote kwa wasimamizi na wachezaji, kuna wakati mimi nagoma kabisa kumlaumu labda Mzize na wachezaji wengine kwenye upande wa mikataba, kwa sababu kuna kauli hapa mmeizungumza kwamba mchezaji wakati anasaini hakusoma mkataba, hakujua vipengele, release clause ikoje na nini, lakini tunasahau kwamba hata hiyo Yanga yenyewe pia ni miongoni mwa klabu ambayo mara kadhaa imeshasikika kwamba wasajilisha wachezaji mikataba ya kihuni, yaani mkataba wa kwamba mchezaji hapati room ya kuupitia vya kutosha.
Sasa anakuwa na wasimamizi.
Mfano mzuri walisema wenyewe wakati wanamsajili, wakati wanamuongezea mkataba Pacome, alisajiliwa, alipewa mkataba akiwa kwenye gari siku ya sherehe, akamtumia mtu anayemsimamia ndani ya muda mfupi pale pale kwenye sherehe akasaini.
Sasa huyo mtu anayemsimamia si ndio kausoma?
Wataka kuniambia wewe mchezaji mkataba wa kisheria hauwezi, jambo lolote la kisheria ndio maana kiutaratibu huwezi kupewa mkataba leo ukasaini leo leo.
No.
Mimi hapa Lugendo,
Yeye ridhaa yake.
Lazima ukae chini upitie uelewe.
Lugendo mimi nitakukatalia bwana.
nikupe mfano.
Rudi hata kwenye mkataba wa Morrison aliosaini mpaka wakashindwa kesi kasi.
Nataka nikupe mfano.
Kulikuwa kuna yani kuna hizi
Ile bwana
Nataka nikupe
klabu zetu zina janja
ile kesi ya Morrison.
mfano Lugendo.
Ile kesi ya Morrison.
janja kwenye mikataba,
Kesi ya release clause she haihusiani na klabu. Yaani release clause duniani kote she. Tafuteni kwenye mitandao wataelekeza release clause unapanga wewe mchezaji.
Elimu ya bure.
Na once sio kipo, unaweza kupewa mkataba na klabu haikupi release
ila kipo kwenye mkataba unaopewa.
Mwingine hauna release clause.
clause. Wewe ndo mchezaji unasema mimi bwana, msimamizi wako anakwambia bwana, unaona mkataba wako si una miaka 3?
Sure.
Anakwambia Lugendo, ndani ya miaka 3 inawezekana tukapata ofa kwa ajili yako. Kwa hiyo hapa tuiambie klabu ikitokea kuna timu yoyote inakuhitaji iwe tayari kulipa bilioni 1. Kwa hiyo ukiwapelekea wale mfano Yanga anakwambia Lugendo, sikiliza, sisi kwa huu miaka 3 tunafikiri hii bilioni 1 ni ndogo, basi tunaongeza klabu yote itakayotaka kukusajili isitoe bilioni 1, itoe bilioni 1.5. Mmefinalize.
Then inasajiliwa, inasainiwa kama mkataba official unaotambulika.
Kwa hiyo kwa hiyo klabu yote itakayokuja kwako inakutaka Lugendo kutoka Yanga, she iwe ndani ya mwaka mmoja, iwe mwaka wako wa pili, inakwambia hivi bwana, klabu kuna release clause ya Mzize 80.
Iwe sasa hivi, iwe baadaye, iwe kesho, iwe ndani ya siku moja. Ndio maana alimtumia msimamizi.
Ah bwana, si hatuwezi kulipa 80, njoni tu negotiate kama mwezi kufika 80.
Na mimi natamani.
Ila mkiwa hamna hiyo release clause, klabu yenyewe ndio inapata advantage hapo. Sasa nasema si hamna release clause, Lugendo si tunamuuza bilioni 2. Baada ya wiki 3 Lugendo si tunamuuza bilioni 2.5. Inawachezesha kwa sababu inaenda ku make profit.
Na mimi natamani mawakala na wasimamizi wa Tanzania wajifunze kwa mawakala na wasimamizi wa Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, natamani sana na hata Afrika Kusini.
Ndio maana nakwambia,
Mawakala, wasimamizi wa Afrika Kusini, Magharibi, kuna kitu wanakiongeza extra. Umeona Pacome scenario yake, hakusoma tu ile mkataba akasaini. So umeona alichosema afisa habari kwamba alimtumia msimamizi. Sasa hata msimamizi akiusoma ule mkataba, kama alikuwa na jopo la watu wengine au ni yeye mwenyewe na msimamizi anaeleweka, mwenye akili zake timamu, akiupitia anatoa tu vipengele kwamba nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, hapo hapo shughuli inaisha.
ngoja nimpe mifano mirahisi.
Yaani shughuli sio kuwa ndefu.
Uliwahi kugundua kwa nini Yanga na Simba zinanyoshwa sana wachezaji wanatoka ukanda wa Afrika Magharibi wakivunjwaga mikataba?
Yes.
Yanga na Simba
Si kwa sababu mikataba yao pia haiko systematic.
so haiko systematic.
No.
Wale washikaji wakiwaga wanasaini Yanga au Simba, huwa wanaweka vipengele kabisa.
Wale wako vizuri.
Ikitokea umevunja mkataba, labda bado muda wetu haujamalizana, kuna hiki unatakiwa ufanye. Kwa hiyo Yanga na Simba huwa ndo zinaingia kwenye huo mtego, na ndio maana unakuta huwa zinaletewa na FIFA kabisa official, bwana lipeni au la sivyo tutawafungia usajili wenu, kwa sababu mchezaji yeye siku yake ya kwanza anapewa Aliangalia akasema mimi nataka mniwekee hiki na hiki kwenye.
Natamani wasimamizi wa Tanzania wakajifunze huko.
Na ngoja nikupe mfano mwingine nilimpa huyo mtu leo asubuhi. Nikamwambia hivi, Ulaya kulitokea mchezaji mmoja. Alienda kwenye mkataba wake akaiambia klabu, nataka tukichukua ubingwa mnipe nyumba. Klabu ikakubali.
Na anataka sehemu fulani kabisa.
Subiri, yule mchezaji si akasema anataka nyumba. Timu ikachukua ubingwa. Jamaa akaanza kudai nyumba yake as per contract inavyo state.
Sure.
Mshawahi kuona ile kuna project inakaribia kufanyika, huwa kuna jengo labda jumba afu inakuwa juu ya meza hivi. Yule mchezaji ndo alipewa lile jumba. Alafu alivyoenda kuclaim, klabu ilimwambia kwenye mkataba wako haukuspecify nyumba yako ni nyumba aina gani. Wewe ulitem nyumba.
Imagine.
So kwenye mikataba she alipewa mfano wa jumba lile.
Kwa hiyo alipewa ramani ya box.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia wachezaji wetu wengi mimi siwalaumu kwa sababu sio eneo lao.
Naomba tuende na Vodacom kwanza.
Wasimamizi wanawapigisha hasara.
Tukirudi tunabidi tuwapeleke wasimamizi shule sasa.
Okay.
Na nitakuwa na neno hapo.
Kwa wasimamizi hapa.
Utakuwa na neno eh?
Sawa.
Tukirudi tunawapeleka. Sasa Vodacom wako na sisi na wanaweza kutupa mawasiliano mpaka huko Afrika ya Magharibi, Afrika Kusini, kupitia application yao unaweza kanunua bando, ukaingia WhatsApp, ukapiga simu, ukapata darasa kidogo. Jinsi gani maisha yanavyokwenda.